Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kuzungumzia maelezo ya birrul walidaini, tumefika katika kumridhisha mama, kumridhisha baba kwa amri zake na kwa maombi yake na kwa mahitaji yake. Tukazungumza masala ya mujahadatu nafs, kupigana na nafsi yako katika kuhakikisha kwamba anamsikiliza mzazi kwa kile anachokitaka, maadamu si cha kumkosea Mwenyezi Mungu. Tena saa nyingine mzazi wako aweza kukuamrisha jambo ambalo kwamba ni maslahi yako, na mara nyingi inakuwa hivyo, anakuamrisha jambo maanake mama aliyeshiba dini, mama aliyeshiba amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyejawa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka amri zake zote ni maslahi kwako wewe, amri zake zote ni mafanikio kwako wewe. Bali ukimtii mama ukatekeleza amri yake na mamako akaridhika, wallahi ni furaha kubwa ile Mwenyezi Mungu anayoridhika, aona mja wangu amemsikiliza mzazi wake, amesacrifice mambo yake, ameacha mambo yake yaharibike, ameacha mambo yake asema potelea mbali, maadamu mamangu radhi yake ni hii, basi mimi nitalifanya hili. Kule nao Mwenyezi Mungu humtengenezea, kule Mwenyezi Mungu humtolea njia mbadala, kule njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia mambo akaona kwamba alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtengenezea mambo kama haya. Kwa hiyo asema wa mujahadatu nafs biridhahuma, kupambana na nafsi yako ili kuhakikisha kwamba nimewaridhisha wazazi wangu wawili. Kipengele kinachofuata hiyo hiyo namba 9, anasema wa in kana ghaira muslimaini, hata wakawa si Waislamu, liqaulihi ta'ala fi surati Luqman, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu. Nafikiri katika halaka zilizopita tuliwahi kuzungumza, lakini hapa ndio imekuja mahali pake. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Hapa leo ndio tunataka tuieleze vizuri kipengele hichi. Asema na lau watakujadili wazazi wako katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya jambo ambalo kwamba litakutoa katika mipaka ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tuti'huma, hao hawastahiki kutuiwa katika hilo, lakini katika hilo tu. Usije ukasema mama aniamrisha mimi nikafanya ushirikina bwana, mama aniamrisha mimi nikamnunulie tembo pombe hilo, mama aniamrisha mimi nikaibe, bas mimi naenda maasalama. La, usiwatii katika hilo la maasiya, usiwatii katika hilo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwatii katika hilo ambalo kwamba halitaki Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na hapa aya imekuja sariha jiddan, yani maanake maelezo yake yamenyooka, hayana maanake tashwishi au shaka na kadhaa. Fala tuti'huma, lakini fala tuti'huma ni hilo tu. Tizama Mwenyezi Mungu mbele ya aya asemaje, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na usuhubiane na wazazi wako wawili. Katika vipengele vilivyopita tumesema musahabatuha au musahabatuhuma bitaa bimtithali alawamiri bitalbiyati talabihima, yani wewe unafanya musahaba, kusuhubiana na baba na mama. Ndio hii asema wasahibuhuma fi dunya. Kumbe ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayesema tusuhubiane, kwa maana kuwe na urafiki baina ya baba na mama. Urafiki wenyewe ni kuwasikiliza, sio umchukulie babako kama rafiki yako, maana yake kwamba ni saizi yako. Maana yake kumbe tunatakiwa tuwe masahiba na wazazi wetu. Ndio hiyo wasahibuhuma fi dunya maarufa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunganisha haya kwa haya kuonyesha kwamba ewe mja wangu, unapokuwa na mzazi wako suhubiana naye kwa uzuri. Ndio hii hapa wasahibuhuma fi dunya ma'rufan, kwa kuwafanyia wema. Maaruf maana yake kuwafanyia mambo mazuri. Angalia sasa, mama akuamrisha umshirikishe Mwenyezi Mungu, Mungu akwambia hapana. Kwa nini? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa Kwa aliyeumbwa kumkosea aliyeumba. Yani hakuna toa kwa binadamu, kwa kiumbe uje umkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ndiye muumba wetu. Sasa iwapo ni washirikina wale wazazi wawili, kwa maana mshirikina bimaana ambao kwamba si Waislamu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kuabudu kitu kingine tofauti na Allah Tabaraka wa Taala. Je, ndo uwakate hao watu? Usiwakate. Je, ndo usiwatumikie? Hapana, usiwatumikie. Mamako ana njaa, mpelekee chakula. Mamako hana sehemu ya kulala, mamangu ni kafiri bwana, hakuna neno. Ni lazima umtafutie sehemu ya kulala iwapo wanahitaji sehemu ya kulala. Ni lazima uwatafutie sehemu ya kula, ni lazima uwatafutie kivazi, nguo za kuvaa wakati wa baridi, uwatafutie nguo ambayo kwamba itawakinga na baridi. Wakati wa joto uwatafutie nguo ambayo kwamba si za joto. Kwa hiyo ndio hiyo almusahaba bil ma'rufi fi dunya, uwe ni marafiki zako wazee wawili, ni marafiki zako wewe, unaishi nao kwa wema, unawafanyia ile ibada yao, dini yao wache wenyewe, na huku pia ukiendelea kuwashawishi, kuwaambia, kuwafahamisha, wazazi wangu, dini ya kheri ni hii, dini ya haki ni hii, hii ndio dini ambayo kwamba tutafufuliwa nayo siku ya Kiyama, dini ambayo itaenda kututetea siku ya Kiyama. Kwa kadri ya uwezo wako wafikishie dawa, waonyeshe. Wamefanikiwa kuingia katika Uislamu, kheri ni yako. Hawakufanikiwa, wewe utakuwa umefikisha ujumbe. Basi tujitahidini katika kuhakikisha tunawafanyia wema. Ikiwa wazazi wawili ni makafiri, bado tuwaambia tuwafanyie wema, vipi wazazi wakiwa ni Waislamu? Vipi wazazi wakiwa wameshika dini kisawasawa? Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atujalie ni wenye kuyasikiliza haya na kuyafuata na maovu kuyaepuka. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.